Bado tunaendelea kusema kwamba sisi tuna kikosi kipana, na unajua unapoweza kuwafunga Geita Gold tayari unakuwa umeifunga kanda ya ziwa yote. Yaani unakuwa tayari umeshaifunga kanda ya ziwa yote yote yote. Na unakuwa umeimaliza kanda ya ziwa. Yaani magoli haya tu ina maana yanajumuisha watu wa Geita, Katoro, hadi Bukoba, Mwanza, unasogea sogea Kigoma, unakuja hapa Shinyanga, Kahama. Haya magoli yote yanawahusu wao. Kwanza mimi namtaka Simba kabla hata kocha hawajamfukuza, namtaka Simba kabla yule Mangungu hajaondoka. Yaani naitaka Simba kabla hawajafanya chochote, ndo nawahitaji sasa hivi. Wana tetesi hizo za kumfukuza. Sasa wakimfukuza mimi nitakuwa bado sijamfunga. Umeelewa bwana? Ya, na wakimuondoa Mangungu kwa sababu anadai Mangungu sio kiongozi mzuri na nini. Kwa hiyo wako kwenye plani ya kutaka kumtimua.
Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele huenda kumewaathiri kwa kiasi gani kushindwa kupata mabao ya kuridhisha, mabao mengi?
Mimi hajaniathiri zaidi zaidi. Kwanza nashukuru Fiston ya kuwepo kwa sababu leo ndo angekuwa mfungaji bora wa mechi, kwa sababu angekuwa na magoli 68, kwa sababu leo mechi hii tu peke yake ingeweza kumfanya yeye awe na magoli hadi 68. Ushanielewa eh? Mechi hii tu peke yake nafikiri umeona zile pasi zinazopigwa, zile penetration passes zile ambazo zinapigwa ni pasi ambazo zinapigwa, unamwona Aziz Ki akipiga pasi kama anaandika andika mkononi hivi. Yaani ile anaandika, unajua Aziz Ki sana amesoma mathematics, amesoma na physics. Kwa hiyo ana mahesabu makali sana. Kwa hiyo anapiga, anajua nikipiga hapa uzito huu utakuwa umefika pale kwenye mguu ule pale kutokana na kilomita hizi hapa na uzito huu hapa na hiki na hiki na hiki na hiki.
Kuna Mwarabu anakuja lakini Jumapili.
Nani?
Monastir.
Monastir. Sisi tuna stili wire. Sisi tuna stili wire.
Hiyo ni mechi muhimu kwa sababu msipoweza kufanikiwa kumfunga Mwarabu, hatua ya robo finali kwenye mashindano ya kimataifa inakuwa ni ngumu kidogo.
Lakini pia wanatakiwa utambue kabisa kwamba hata TP Mazembe naye ana mechi ngumu vile vile. Kwa hiyo kama naye anaenda kufa kule kwa babako na mamako, ukijumlisha unapata bamako, inaweza ikawa kitu kimoja kizito sana. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sisi Mwarabu bado hatusumbui kwa sababu tuko kwenye nafasi nzuri na tunaendelea kuishi vizuri.
Kumekuwa na ugumu wa kumfunga Mwarabu hapa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Iliwahi kuwa hata kwa Mazembe pia alikuwa hawezi kufungika hapa, lakini tukaja tukamfunga. Kwa hiyo Mwarabu nafikiri safari hii anaweza akaja akawa mwekundu. Kuna dalili zote zinazoonyesha Mwarabu kuwa mwekundu na atakuwa mwekundu vizuri tu.